Sio haba, ni kwamba huu wimbo pia ukiingia kwenye platforms zingine, local platforms, kama vile Boomplay, mpaka majira ya saa 5 na dakika takribani 7, 8 mpaka 9, huu wimbo unaonyesha jumla ya streams milioni 15.5 milioni. Kwa unaweza kuona kwamba sio haba hiyo number one RAYVANNY featuring Zuchu. Lakini ukiingia kwenye Audiomack, huu wimbo una zaidi ya streams milioni 4 plus. Milioni 4, I mean, milioni 4, kwa milioni 4 na laki mbili plus, milioni 4 na laki mbili plus kwenye upande wa Audiomack. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani number one ni wimbo ambao umefanya vizuri na wimbo ambao uko kwenye records za Rayvanny tangu ameanza muziki, kwa sababu wimbo huu kuwa namba moja kwenye upande wa YouTube channel yake sio kitu cha kitoto ama sio kitu cha kuchukulia poa, kwa sababu Rayvanny ameshafanya collab na wasanii wakubwa akiwemo Diamond Platnumz, amefanya collab na akina Enisa, amefanya collab na akina Harmonize, amefanya collab na wasanii wakubwa wengi, lakini bado huu wimbo ambao amemshirikisha Zuchu ndio wimbo namba moja kwenye upande wa YouTube. Kwa hiyo umempa mafanikio makubwa na msanii wa kike ndiye ameshirikishwa. Kwa hiyo tutegemee makubwa pia, pengine huenda kwa kolabo ya yeye na Yammy huenda ikawa ni historia nyingine tena, kwa sababu kama umesikia hapo kitu kina sound vizuri, the song it sounds very very nice. Kwa hiyo huenda inaweza ikaweka record nyingine. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya content zingine. Zingatia kwamba hizi taarifa ni za tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024 majira ya saa 5 na dakika 7, 8 mpaka 9 hapo ndipo takwimu hizi zimechukuliwa, kwa sababu takwimu ama namba hizi huwa zinabadilika kulingana na muda unavyokwenda, watu wanazidi kutazama, watu wanazidi kusikiliza nyimbo na vitu kama hivyo. Don't forget to subscribe, comment, like and share.